Ndo mchezaji mwandamizi kwa maana ya kuwepo muda mrefu.
Na kuwa regular kwenye kikosi cha kwanza.
Yes, ukijumlisha alivyocheza kwenye youth career na senior career, unaona kwamba uzoefu wake ni juu ya miaka 10.
Yeah.
Sasa rasmi walipandishwa ilikuwa ni 2012 2013. Yes, lakini huku nyuma kuwepo kwenye kikosi cha pili.
Cha pili ya.
Yes, kwa hiyo ameishi ndani ya Simba Sports kwa muda mrefu kidogo.
Ameishi ndani ya kikosi cha Simba kwa muda mrefu. Atisha, tukianzia kwenye eneo hilo hilo la Mkude na hiki ambacho kimetangazwa na tumeona reactions za watu wengi. Kwanza inawezekana Mkude kwenye eneo hili pia hata historia ikawa inamhukumu, kwa sababu baada ya taarifa hizi kutoka hakuna ambaye alishangaa, na tumeona pia kuna baadhi ya maeneo, kwa sababu tunashare maeneo mbalimbali, inaonekana kwamba ni hata kwa siku za karibuni kuna moja ya mchezo watu kumuona watu wanaunganisha doti kwa mchezo dhidi ya Coast, imekuwa inaunganisha doti kwamba haya mambo yameanza muda mrefu na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah.
Hii tatizo la utovu wa nidhamu ndani ya vilabu vyetu na hasa kwa mchezaji kama Jonas Mkude sio mara ya kwanza kwa upande wake. Wote taarifa hizi ulizipokeaje? Na tumeanza kumtaja kama mchezaji mwandamizi.
Yes, obviously utapokea kwa shock kwa sababu unafahamu kama ni key player ndani ya Simba, na shock hii inakuja kwa tafsiri ya nafasi ya kitaalamu kwangu mimi, si kwa maana ya kukosekana Mkude nikawa na doubt, hapana. Inakuja kwenye nafasi ya kitaalamu, na hata jana nilikuwepo kwenye mchezo wao Majimaji dhidi ya Simba Sports. Cha kwanza hata mimi nimeandika pia kwenye ukurasa wangu, najaribu kuunganisha doti. Je, ile substitute iliyofanyika jana, kwa sababu jana alianza kucheza Ndemla kwenye kiungo chini, baadaye alikuja akaingia Shomari Kapombe.
Kuna kiungo ya kiungo cha chini Kapombe,
Kwa hiyo je, kulikuwa kuna maandalizi ya kwanza kumkosa huyu? Na rudi kujibu swali lako kwamba ni mchezaji mwenye umuhimu mkubwa kwenye Simba kutokana na pattern wanaocheza Simba na yeye yes, kuingia moja kwa moja kwenye pattern, kwa sababu pattern kikawaida ni mwalimu unaitengeneza kutokana na aina ya wachezaji ulionao.
uzoefu wake.
Sasa kutengeneza pattern ya Simba, yeye anacheza kama defensive midfielder, kwa maana anacheza juu ya CB, kwa maana center back pale kwenye 4 na 5.
Yeah.
Ukiangalia type yake, anacheza upande wa kulia kwa eneo dogo sana, anacheza upande wa kushoto kwa eneo dogo sana. Yeye ana linki pale kati, tunasema kwamba anatengeneza discipline kwa hawa walinzi wa kati wasifikiwe na dhoruba za hapa na pale. Hapo sasa mimi ndo nikaanza kupokea kwenye shaka, nikiangalia aina ya wachezaji wengine walioko ndani ya Simba na majukumu ambao wanatakiwa kufanya na timu ambavyo imekitembea, pattern yao ikitembea mikononi mwake pia, kwa maana ya kwamba uwepo wake ndio umeruhusu utengenezaji wa pattern ya kucheza. Je, itaathirika kwa kiwango gani? Mimi ndio nilijikita huko. Kwa hiyo kama mwalimu sasa, kwa taaluma ya mwalimu, nilipokea kwa shock mchezaji kama yeye ku undergo suspension, kwa maana hapa amesimamishwa kupisha uchunguzi. Hatujui uchunguzi utakuja, yes, utakuja na kitu gani.
Utachukua muda gani?
Tunajua kwamba wana maandalizi. Unajua leo hii, kwa maana yupo mtu mmoja alikuwa ananiambia yawezekana tarehe 6 kwenye mchezo dhidi ya Platinum akarejea. Lakini kama leo umetoa tamko ni siku chache, takriban ndani ya siku 10 labda tuseme.
Ndani ya siku 10 mpaka game ya. Kwa sababu zimbaki kama siku 3 kwenda kumaliza mwaka huu.
Yes, kwa sababu ni 8 hivi mpaka 10, yes. Yes, ukirudi na kauli nyingine tena kwamba bwana labda tumemsamea, tuko hivi, au tumelifanyia uchunguzi jambo hili hatujajiridhisha, kwa hiyo tuone sababu ya kumpa adhabu kama timu, bado haileti maana kwa muda ambao umetoa tamko lako, kwa maana hata saikolojia za wenzake hazitakuwa ziko vizuri. Kuna wachezaji watakuwa na uoga kwamba hata mimi niliwahi kumisbehave ndani ya timu, huenda wakati uliopo ndo nikaadhibiwa. Kwa hiyo si jambo zuri ambalo unaweza ukalipokea kwa furaha, hasa ukiwa una practice as coach, kwa sababu unawaza kwamba kama mimi ningekuwa mwalimu ndani ya timu, situation kama hii imetokea ndani ya timu yangu, nafanya nini? Naelekea kwenye michezo migumu pia.
Ya, na Abisai, sio mara ya kwanza kuona issue kama hizi za utovu wa nidhamu. Nakumbuka kuna kipindi imekuwa ni msimu uliopita wakina Nyoni hawa, wakina Kahata, kama unakumbuka mzuri, wachezaji takriban 4 waliachwa hapa Dar, hawakusafiri na timu, ilikuwa ni kwenda kanda ya ziwa kule.
Yes.
Iliguswa ni issue nzima ya utovu wa nidhamu. Lakini hata wakati kocha Patrick Aussems anaondoka, alitajwa kwamba alikuwa anawalealea sana wachezaji kutokana na issue nzima ya utovu wa nidhamu. Inaonekana kuwa ni issue hata Bernard Morrison pia hapa katikati ilitajwa issue za utovu wa nidhamu. Labda shida hasa iko wapi? Na kwa upande wa Mkude, kila mtu saizi anazungumza eneo la pombe ambalo alisema siwezi nikaacha, kuna kipindi fulani alinukuliwa. Maisha ya wachezaji wetu
Kwanza
Japo labda kwa wakati uliopo Simba hajaweka bayana aina ya tatizo ambalo yes wamemsuspend, yes, kwamba tumemsimamisha kwa utovu wa nidhamu.
hawajaweka, of course, hawajaweka bayana. Hizi zilikuwa ni reference tu ya Na uchunguzi unaendelea.
Ujumla wa utovu wa nidhamu uko kwenye maeneo yapi ni kitu kingine. Na niongeze pia kwamba walimu manake malalamiko kwenda kwenye uongozi yanaweza kuanzia kwa mwalimu, lakini pia kuna matatizo ambayo yanaweza kuanzia nje ya mwalimu.
Kingine kwenye uongozi, benchi la ufundi.
Ya mwalimu mara nyingi yanakuwa yale ya moja kwa moja ya matatizo ya kiuchezaji. Otherwise mchezaji ufundishiki au shiki mbinu za mwalimu, pia ni utovu wa nidhamu.
Nidhamu kwenye football ambao wapo na uconsider. Sasa hapa tunapoenda kumzungumza Jonas, wengi wanamzungumza kwenye maisha ya nje ya mchezo.
Yale ambayo wanamjua.
Yes, anaishi maisha ya aina gani, ndio ambapo inaonekana kuna tatizo pia.
Kuna msemo unasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. The way unavyomtaka mtoto wako awe ukiwa unamlea akiwa mdogo ndivyo ambavyo yule mtoto akikua anazoea maisha ambayo umemlea. Na kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu tunafahamu watu wana mapungufu, kwa sababu binadamu tumeumbiwa kuwa na mapungufu, lakini kuna yale mapungufu ambayo yakizidi mstari huwa yanakuwa ni dosari ya mtu. Tunanyosha kidole hususan kwa watu ambao wana ushawishi, ambao watu wengi wanawafuatilia, ambao wanawaiga kama watu ambao wangependa kuwa na maisha kama ya hao. Miongoni mwa watu anadondoka Jonas Mkude kwenye kundi hilo. Amekuwa na mwendelezo wa rekodi za kinidhamu kwenye klabu ya Simba, lakini mara chache pia kwenye timu ya taifa. Tushaye kurekodi issue za namna hiyo. Of course kadi nyekundu aliyopata unaweza kusema ni sehemu ya mchezo, lakini kwa mtu ambaye anajua tabia ya Mkude unaweza kusema yule ndiye Mkude ambaye amekuwa akiishi hivyo. The way hata body language yake akiwa uwanjani, kupurukushana na wachezaji wa timu pinzani, ni mchezaji ambaye anaonekana nidhamu ya utulivu hana, inamsumbua kwa kiasi kikubwa. Sasa kumekuwa na visa vikirekodiwa na wakati mwingine havizungumzwi nje kwa sababu timu havithibitishi au wanakuwa wakali. Wanahabari tukigusia ni eneo kama la Mkude. Of course Mkude ana maisha yake ndani ya Simba kama eneo lake la kazi, lakini ana maisha ya nje kwamba yuko aidha likizo ya muda mrefu au amepata ruhusa kadhaa ya kawaida, lakini pia ana uhuru wa kutumia vitu anavyoviweza ambavyo yeye viko ndani ya uwezo wake kimamlaka yake, lakini kwa faida ya kutokuharibu kazi yake anapaswa kuzitafakari. Umegusia swala la pombe ambalo pia nishawahi kusikia kinukuliwa, hawezi kuliacha. Hilo ni swala lake binafsi ambalo mimi siwezi kumuingilia, ila analitumiaje lisimharibie kazi, hilo linakuja kuwa swala la umma, kwa sababu yeye ana maslahi na watu. Ni mchezaji wa Simba, watu wengi wanamfuata. Ni mchezaji wa timu ya taifa, watu wengi wanamfuata, anawakilisha taifa. So kwenye eneo hilo nadhani Simba wamekuwa wakimlea mlea Mkude. Sasa hivi anavyokuwa, the way anavyojimwambafai kwenye timu, kwenye baadhi ya story ambazo za nje tunazisikia, eneo lake la nidhamu ni ndio kitu ambacho kinatokea.
Huona
Sasa mpaka inafika hatua wale ambao wamemlea wanaamua kumsimamisha, it means kuna kitu ambacho kimevuka mstari kuliko kawaida. Sasa mimi nimeangalia taarifa ambayo Simba wameitoa wakati wanaliwasilisha hili jambo kwenye mtandao wa Instagram, nimeshtushwa kwenye eneo moja, eneo la kusema wanasikitika,
umeshtushwa na Yasu anamkosa mchezaji wao, mchezaji muhimu.
lakini kwenye eneo la taarifa kama ile ilikuwa imejikita kwenye kutoa taarifa ya moja kwa moja kuhusiana na Mkude na utovu wake wa nidhamu. Hoja ya kusikitika ilikuwa ni matokeo ya baadaye. Ile ilikuwa kwa mimi mtu wa lugha kwangu ilikuwa na maana nyingi, kwamba kuna lugha ilikuwa inaandaliwa kumbembeleza kijana pendwa kwenye timu wakati anapewa adhabu hii asijione kama anapewa adhabu sana, aone ni utaratibu wa kawaida.
Abisai, mimi hapo nita challenge kwa sababu mimi nita challenge kwa sababu kutumia lugha ya tunasikitika sidhani kama ni eneo la kumpetipeti kwa sababu ni
Kikawaida neno kusikitika huwa likianza unategemea taarifa namna gani?
Abisai ni pati ya familia. Si ndio? Hata ikitokea leo hii kwamba kuna kwa mchezaji yote labda ambaye anaondoka, si ndio? Huwaga tunaona kwa taarifa kwamba bwana sisi na mchezaji tumekaa tunapenda kusikia kwamba mchezaji wetu ambaye tumekaa naye kwa muda mrefu kwamba yani kuna ile connection ambayo mlikuwa nayo. Leo hii tunazungumza Mkude.
Malizia hiyo sentence kwamba
Sawa. Leo hii Mkude tunamtaja mchezaji ambaye huu ni msimu wake wa 10 kwenye ligi kuu. Amekuwa mchezaji muhimu wa kikosi cha kwanza.
Okay.
Ina maana utakavyotumia kauli ya kwamba nasikitika kumpa suspension ya kukaa nje, manake ni tukio ambalo hata wewe mwenyewe hauli entertain, kwa maana kwamba haulifurahii. Nasikitika Abisai hatutakuwa naye kwa leo kwa sababu ya hiki na hiki.
Sio kwa lugha hiyo. Aha, kusikitika kutokuwa na mimi kwa leo,
Hiyo haimaanishi kwamba nakupeti.
Na
kusikitika kutokuwa na mimi kwa leo, kuna the way unaweza kai address. Ndio maana nikakwambia mimi nimeshuhudia vilabu vikubwa vikitoa adhabu kwa baadhi ya wachezaji wao ni wakubwa zaidi ya mfano wa Mkude kwenye klabu ya Simba. Sijawahi kuona dhana ya kuonekana kusikitishwa.
Mfano upi?
Kwa mfano mchezaji kupetipeti.
Kwani kusikitishwa Abisai wewe umetafsiri vipi? Kwamba wamepunguza makali?
Yes, wamepetipeti.
Ukisoma taarifa ndani inasema hatuvumilii.
Ndio inazidi kupetipeti kwa sababu kona zimekuwa nyingi. Taarifa kama ile huwa inakuwa fupi, direct to the point, mchezo unaishia hapo.
Abisai, taarifa ya kutafuta mwizi.
Umeniambia nikupe mfano.
Nipe mfano.
Luis Suarez wakati anapewa adhabu ya kung'ata, alishaifanya hivyo na Ajax by the way siku nyingi sana. Ajax walikuwa very direct to the point. Hawakuonekana kusikitika, walitoa taarifa, wakatangaza adhabu, Suarez akatumikia. Suarez ameng'ata tena akiwa timu ya taifa ya Uruguay na Giorgio Chiellini.
Akaja akafungiwa mechi 8.
Alifungiwa na FIFA, Ambao FIFA wasingeweza kusema tunasikitika.
Yes, mechi 8. Of course FIFA hawezi kusema wanasikitika. Lakini klabu yake uliona the way alivyofanya. Suarez alikuja, alimbagua
No, kipindi kile anafungiwa na FIFA, Suarez alikuwa
Suarez alikuja alimbagua Patrice Evra.
na Barcelona walimpokea.
Alipokuja kumbagua Patrice Evra kwa lile neno alilotumia la ubaguzi, alifungiwa michezo 8 na fedha kutozwa zaidi. Klabu yake ya Liverpool haikuonesha kupetipeti licha ya umuhimu wa Suarez kwenye timu.
Sasa Abisai kwenye scenario kama hiyo huwezi kusema kwamba ninasikitishwa. Yaani kuna matukio, ndio maana nasemaje? Kwa tukio kama hili, kwa sababu leo hii Jonas Mkude ndani ya klabu ya Simba, si ndio?
Labda
Tunasikitishwa kwa taarifa wanachama, mashabiki na klabu ya Simba. Kwa mtu ambaye ukimzibia hapo, ukamwambia unategemea taarifa ya namna gani? Watu ambao watawaza vitu vingi.
Ipi?
Ukiwaambia kwamba tunasikitisha kwa taarifa wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wote.
Ukishana tunasikitika, maana yake kuna kitu sio kizuri kinafuata.
Ambacho kwa mzani wake ni mchezaji kufungiwa.
Okay. Mimi labda ni
Afu kumbuka huyu mchezaji amesimamishwa.
Abisai, tusitengeneze issue kubwa sana.
Aswa kutengeneza.
Tufanye hivi. Sawa, tufanye hivi. Tuulize hivi, umuhimu wa Jonas Mkude kwenye kikosi cha Simba, unafikiri Simba hawezi kummiss huyu mchezaji?
Tunaelezana the way tunavolea wachezaji wetu. Wanamisi.
Okay, yeye kukosekana kwake unafikiri kwamba haiwezi kuwa ni sehemu ya kwamba klabu kwamba tunasikitishwa kwa tutakosa huduma ya huyu mchezaji kwa kosa hili ambalo kalifanya?
Simba bwana ameachana na Patrick Aussems aliweka robo finali hapa, hakukuwa na barua ya kusikitishwa kitu chochote licha ya rekodi kubwa aliyoiweka.
Abisai. Yule alikuwa sacked.
Ndio maana nasema taarifa kama hii ya kusikitishwa kwa taarifa wanachama. Mimi nimeuliza swali moja tu. Tunasikitika kwa taarifa wanachama mkato, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wote wanaoitakia klabu ya Simba heri kuwa. Afu nikasema nikiziba hapa mtu wa mwingine wa kawaida anategemea kusikia story gani? Ni mbaya, ubaya wake ni mkubwa kwa masikitiko ambayo klabu nzima imeamua kusikitika.
Mbaya.
Sasa ukija ukasoma mbele eti Mkude amesimamishwa kwa muda ambao hujulikani kwa sababu ya masuala pamoja na masuala ya kinidhamu ambayo hawajaamua kuweka wazi. Sasa unatafuta dot, wanasikitishwa timu nzima, yani Simba yote, Of course nini Mkude masuala ya kinidhamu yapi hawajaweka wazi. Sasa how unasikitika nini? Yani sijaelewa. Sijui unanielewa.
Sijui huwa tunasema huwa.
Ndio maana nikasema visa vingi vya Mkude ambavyo vinatokea kwenye klabu ya Simba, kuna the way wanavombeba. Of course tunajua Mkude ni mchezaji pendwa kwa Mohamed Dewji, mchezaji pendwa kwa Simba, kwa Haji Manara. Kuna the way anapata special treatment kwa sababu ya ukongwe wake na vitu vya namna hiyo. Kuna the way anajimwamba fai kwa sababu ya ukubwa na the way wanavomtreat. Lakini kuna eneo la watu kumuiga kinidhamu, ameprove maeneo mengi kwamba ana nidhamu. Sasa leo Simba inaonekana hili limefika kubwa, ndio waamua wamekuja kutoka. Sasa kwenye kutoka kwa mchezaji wetu pendwa tunafanyaje? Ndio ile kuna namna ya kumpeti ili the way aone tupo sehemu ya timu. Lakini ukiondoa swala kumiss kwenye timu, mimi kwa naangalia mechi yao ambayo inafuata ya tarehe 6, the way dressing room itakavyokuwa, the way watakavyokuwa wame approach kwa statement kama za kusikitishwa, the way unavopeti mchezaji na nini, yani the way unatangaza kama kuna huzuni kubwa kwenye timu, wakati timu swala lakini nidhamu ni kitu cha kawaida, unajua, unanielewa eh? Mkude hajafanya kitu cha hatari zaidi hata hicho ambacho tunakisikia. Kuna mchezaji amefanya mambo makubwa tu, amepata adhabu kubwa sana. Kuna mchezaji anaitwa Adam Johnson alikuwa Manchester City, alipata tuhuma za ubakaji.
Swali na alikutwa na kesi, alifungiwa kabisa,
Sunderland.
Wakati tuhuma inaanza, wakati
alifungwa kabisa.
Alikuwa Sunderland.
yes Sunderland, wakati alicheza Manchester City akapata umaarufu, akaenda Sunderland.
Ya Sunderland.
Wakati tuhuma ile inaanza, the way Sunderland walivyo approach ile swala, alikuwa kama Sunderland inasikitika kwa tuhuma ya ubakaji.
Sasa
Hebu angalia ukubwa wa kosa la ubakaji.
Abisai, sorry kidogo.
The way wakaja hata yeye akaja akathibitika, akatumikia adhabu, akatoka.
Abisai, sorry kidogo. Kwenye kesi ya Suarez kufanya ubaguzi na kwenye kesi ya Adam Johnson kubaka, hakuna mtu yote, hata kama ni mtoto wako wa kwanza, huwezi kusema nasikitishwa mwanangu kafanya ubakaji. Si ndio? Ndio maana nikupa mfano mmoja wa scenario, mtu ambaye mpo naye kila siku, mnafanya naye kazi na amekuwa na contribution kwenye eneo ambalo mnafanya kazi. Leo hii hiyo lugha naweza nikasema ni namna ya kuiaddress public kwamba taarifa hii tunaifikishaje, kwa maana ya kwamba huyu ni mchezaji ambaye amekuwa tegemeo ndani ya timu, ambaye huduma yake tumekuwa tunaipata. Kwa hiyo tunampumzisha au tumemsimamisha, lakini sio taarifa njema pia kwa upande wa klabu yetu, kwa sababu kuna huduma ambayo amekuwa anatupa na amekuwa sehemu yetu. Mfano utulea kama Patrick Aussems, si ndio? Patrick Aussems walivyoagana, kuna kauli yote ambayo ni hashi ilitolewa.
Yaani nimesoma hii taarifa mpaka nacheka tena. Ngoja kusomea baadhi ya sehemu. Jonas Mkude amesimamishwa. Mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa kutokana na pamoja na mambo mengine tuhuma za utovu wa nidhamu zinazomkabili.
Ya.
Kuna mambo mengine afu kuna mambo ya utovu wa nidhamu hawajaainisha. Klabu ya Simba imewajibika kufikia maamuzi hayo kwa sababu klabu haina uvumilivu kabisa na masuala ya utovu wa nidhamu.
Na mambo ya utovu wa nidhamu.
Tunaamini kwamba nidhamu ndio uti wa mgongo wa maendeleo ya mpira wa miguu. The way wanataka kuconnect kosa lililofanyika Na uamuzi unaochukuliwa kama ni sahihi, mchezaji asijisikie vibaya. Kama katiba, kanuni na taratibu za klabu ya Simba zinavyoelekeza, tuhuma dhidi ya mchezaji Jonas Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye maamuzi yapatikane. Sasa unakuja kuona kwamba wamefikisha kwenye kamati ya nidhamu na nini. Ilikuwa kuna haja gani ya kuja kwanza kuizungumza taarifa ambayo haipo complete kuhusu swala la kusimamishwa na vitu vya namna hiyo kwa sababu ambazo huzitoi?
Abisai. Teacher, mimi sijajua
Mimi naungalia kwa sababu ya kuungania matukio ya Mkude ujue.
Abisai, nisije labda kama na kucrash sana, lakini tufanye hivi. Leo usingemwona Jonas Mkude kwenye mechi tatu mfululizo. Juzi watu wanalalamika, mbona tumuone Bernard Morrison na hakuna official statement ya club?
Sawa.
Kwa hiyo inawezekana, na kumbuka kwamba hiyo barua mwisho inamaliza uchunguzi. Kwa hiyo saizi msipomwona Jonas Mkude, uchunguzi unaendelea, tumemsimamisha. Wewe ingetokea mechi hizi tatu au mechi nne hujamuona Mkude uwanjani, hujamuona Mkude mazoezini pasipo na official statement. Juzi kwa tunamlalamikia nani Abasiali, si ndio?
Yes.
Kwamba alisema hakuna injury ndani ya club, hakuna mchezaji ambaye anaumwa. Kesho yake tunamwona Morrison kalala, si ndio? Tunaambiwa Boko anaumwa, CEO anazungumza hivi, tulilalamika.
CEO anasema hivi, kocha naye anasema hivi, kocha naye anasema hivi.
Kwa hiyo kwenye kutoa hii statement kwamba Jonas Mkude inawezekana kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kumhusu yeye kama mchezaji, si ndio? Saizi kamati ya nidhamu, si ndio, imeletewa eneo jingine kwamba bwana huyu mchezaji kafika hapa. Kwa hiyo kwenye level ambayo tumefika kutokana na mambo mengine, inawezekana na kesi zake nyingine. Hata ile alivyozungumza masuala ya pombe, unakumbuka?
Yes.
Kuna baadhi ya viongozi ambao walitoka wakasema kwa status yako kama mchezaji kuna vitu ambavyo unapaswa kuzungumza na kuna ambavyo hupaswi kuzungumza.
Upasu.
Kwa hiyo kama ambavyo umegusa kwenye nje ya maisha yake, inawezekana na vitu vingi. Saa hizi limefikishwa tena jingine. Kwa hiyo inawezekana wakaangalia la nidhamu, afu kuna haya mambo yake mengine pia wakayatazama. Kwa hiyo mimi binafsi yangu labda kwenye hilo eneo labda la kusikitishwa, inawezekana labda kuna approach.
Hii approach ya kuandika ujue ndio debate yangu.
Lakini huku chini mimi
Na the way anavyoandika ndio the way watu wanavyofikiri kwenye uongozi ujue.
wanafikiri vipi
Hivyo wanavyoandika ndio the way wanavyofikiria.
kwamba hapo Jonas Mkude anabebwa?
Sasa hilo swala ndio maana nakwambia mtoto mleavyo, mtoto pendwa jamani, mtoto pendwa tajiri.
Basi kwa anachokizungumza Abisai, huo uchunguzi wa Simba huna maana kwa sababu Abisai kashahukumu.
Kwamba mimi sijahukumu.
Si ndio?
Mimi sijahukumu, yani mimi nimepewa njia ya kupata hoja kutokana na the way ilivyoandikwa. Ndio maana nakwambia unajua mimi mtaalamu wa lugha kidogo.
Yeah. Yes.
Nimebobea kwenye haya maeneo.
Neno gani lenye utata?
Kuna ujumbe unavyowasilisha kwenye fasihi unakuwa na maana. Kwa hiyo ndio mimi niliuliza swali fupi tu nikisema tunasikitisha kwa taarifa wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wote wanaoitakia hili klabu ya Simba kuwa, afu nikaishia hapa.
Kwa hiyo unataka wawe hash.
Nikasema nianze kufanya tafiti.
Kuna taarifa sio njema inafuata
Nikamuuliza Noah, unategemea taarifa gani ya klabu kama Simba kusikitishwa?
ambayo sio njema.
Of course itakuwa sio njema. Katika vitu ambavyo Noah atasema hakuna atakachosema kama mchezaji fulani kusimamishwa. Anaweza akasikia bana labda kuna mtu alikuwa shabiki wa Simba au mtu fulani bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua, au kuna kitu gani, au kuna kitu gani.
Kwa hiyo Simba kumkosa Mkude sio taarifa mbaya.
Ni ya kusikitishwa hivi. Kuna uzito wa kusikitishwa namna hii?
I say
Tena kwa mtu ambaye ni mkosefu wa nidhamu.
kwenye eneo zima la tafsiri pia lina mambo mengi.
Kwenye
Ndio mimi nataka nibeze hapo kwenye tafsiri na historia ya Jonas Mkude na visa vyake na the way Simba wanavyomuendo.
kama ukisoma hiyo taarifa ya umma kuna eneo inasema tumemsimamisha kupisha uchunguzi.
Yeah.
Kwa hiyo tutaanza kumterms kwamba ni mtu ambaye baada ya uchunguzi, kwa maana hukumu atakaopata ndio tutaweza kusema kwamba ni mkosefu.
Ndio
Ndio maana wao wanasema tumesikitishwa kwa sababu
wanasikitishwa.
Kumsimamisha.
otherwise pia yes, ujue
Yanga walimsikitisha, walimsimamisha nani? Alikuwa kaimu katibu wao Simon Patrick.
Simon Patrick.
Of course kuna side nzuri sana aliplay ambayo ilichagiza kwenye kesi za Morrison, issues za mabadiliko ya timu kwenye uendeshaji, issues zake za mikataba. Jamaa alikuwa figa nzuri sana kwenye klabu ya Yanga. Of course kutegemea kusikia taarifa kama ya watu walikuwa wanampa tuhuma ya kuhujumiwa ilikuwa ni story kubwa sana na kashfa kubwa kwake. The way Yanga walivyoaddress ile tatizo na kuja kuzungumza na the way wasema wanamsimamisha na uchunguzi uendelee, Yanga walikuwa very direct and straightforward kwamba kuna 1 2 3 tunafanya hivi. Ilikuwa eneo la nidhamu, eneo la kuonesha bold ya timu, eneo la kuonesha timu hamna mtu mkubwa kuliko timu, the way hakuna ya kupeti kulingana na tuhuma ya mtu kuhujumu timu. Mpaka yeye mwenyewe akaja akajibia. Lakini angalia leo uzito wa kesi ya Simon Patrick ya kuhusishwa kuhujumu Yanga kwa nafasi yake, afu husisha na swala la Mkude kwanza tu kusimamishwa kwa kesi ambayo hajaiweka wazi, ila kwa umbo la nje wamesema ni utovu wa nidhamu, afu still wanakaa kama kamati kuja kuzungumza. Sasa wakati Ticha anazungumza amesema kuelekea mechi tarehe 6 Kuna uwezekano mtu akarudi na yeye akasema huenda ni mapema kutoa taarifa kama hii, kwa sababu baadaye wanaweza kaja wakamrudisha. Sisi hatukai hapa tuseme Mkude asirudishwe kwenye timu, hapana, ni mchezaji wa Simba. Wao ndo wana maamuzi na Simba. Sisi tunasema wakati Simba wana treat wachezaji, kuna timu za nje zinajifunza, kuna wachezaji ni role models wa vijana wetu sisi. Kuna wachezaji wanakuwa kitabia ambao tunawatumia kwenye timu ya taifa. Kwa the way wanavyohandle haiishii Simba, inaishia nje ya Simba, ambayo sisi pia ni wahusika.
Kwa hiyo hapo wakitoa neno kusikitishwa, taarifa ingekuwa ina uzito.
Tena kuna sehemu nyingi za kuamend.
Na
Hapo mbona maelezo ni mengi sana? Au nyinyi hamjaona wenzangu? Yaani mengi mno, yani anaremba sana, yani kuna kitu mtoto pendwa anakuwa handled. Uhispania, Messi ana kesi za tax. The way wanavyomuaddress Uhispania ni issue ya very direct.
Sasa Bisai, hizo scenario tofauti.
Jose Tebas ni rais wa La Liga kule. Wa kule.
Yeah.
Messi alikuwa anahusishwa kuhama. Tunaelewa? Yeye binafsi anaulizwa mchango wa Messi na hii skendo. Ana show ni mchezaji mkubwa na ana mchango sana kwenye mapato ya ligi kuu nchini Hispania, lakini hajawahi kuzungumza kuonekana kama ni mtoto pendwa pale, the way ambavyo wanampa ile power.
Kashazungumza ile.
Sijui unaelewa?
Kuhusu Messi kuwa mtoto pendwa. Javier Tebas.
Yes, sijui unaelewa kwamba ya ligi nzima alikiri kwamba ni figa nzuri, ana mvuto kwenye ligi, watu wana pay attention kwake, ameitangaza La Liga, lakini issue kama hii ya kuondoka tusingependa aondoke. Sijui umeelewa? Lakini akusema anasikitishwa na taarifa kama Messi kuondoka, sisi kama La Liga, sijui unanielewa vizuri.
Bwana, unasikiliza Kipenga.
Kwa hiyo ujumbe wangu hapa ili nieleweke, watu wasije wakasema Bisai anazungumza nini.